Tarehe 26 Oktoba mwaka 2007, Emmanuel Didas alipata ajali akiwa anaendesha pikipiki yake barabara ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam na kukimbizwa mpaka Moi, ambapo baada ya x-ray alionekana kuwa amevunjika sehemu ya mguu wake, hivyo alihitaji upasuaji ambao ulipangwa kufanyika tarehe 1 Novemba ya mwaka huo huo 2007. Ilipofika siku ya upasuaji, nesi aliyekuwepo zamu kwa bahati mbaya alichanganya mafaili ya Emmanuel Didas na Emmanuel Mgaya ambaye alikuwa na upasuaji wa kichwa. Hivyo basi, daktari mwenye jukumu la upasuaji akamfanyia Emmanuel Didas upasuaji wa kichwa badala ya mguu, na yule Emmanuel Mgaya akafanyiwa upasuaji wa mguu badala ya kichwa. Baada ya tukio hilo kutokea, ndugu wa Bwana Emmanuel wakaandika barua kuitaka wizara kulichunguza jambo hilo, ambapo mpaka tarehe 23 Novemba mwaka 2007 waziri aliitisha kikao na waandishi wa habari na kueleza kwamba suala hilo litashughulikiwa kikamilifu na Bwana Emmanuel Didas na mwenzake atapelekwa India kwa ajili ya matibabu zaidi. Baada ya matibabu, Emmanuel Didas alirudi Tanzania akiwa mzima, lakini kwa bahati mbaya Emmanuel Mgaya alifariki dunia kutokana na kukosa matibabu kwa wakati. Mpaka 2009 Emmanuel Didas alikuwa anaendelea vyema na akaruhusiwa kutoka hospitali, na hapo akafungua kesi kutaka fidia kutokana na madhara aliyoyapata sababu ya uzembe wa muuguzi wa Moi. Hii ilikuwa ni baada ya kushindwana na uongozi wa hospitali hiyo. Mdai Bwana Emmanuel alidai kwamba kutokana na kufanyiwa operation kwenye kichwa badala ya mguu aliathirika sana, kwani alipooza upande wote wa kulia na kushindwa kufanya shughuli zake. Alianza kupata shida kwenye kuongea na ulemavu huo ukamsababishia akose hata msichana wa kumuoa kutokana na kupigwa chini kila alipojaribu kutupa nyavu kwa wasichana mbalimbali ambao walikuwa wameweka kwenye ramani. Baada ya kuzingatia hoja na ushahidi kutoka pande zote mbili, mahakama iliamua upande wa mdai na kumpa nafuu kadha wa kadha. Kutokana na maumivu na mateso aliyoyapata akiwa hospitali kwa muda wote wa matibabu, mahakama ilimpatia kiasi cha milioni 88 za Kitanzania, msaada wa kazi za ndani kiasi cha shilingi milioni 10 na kiasi cha shilingi milioni 1 kufidia pesa alizokosa wakati anaugua. Lakini pia kwa kuwa Emmanuel alikuwa ni mwajiriwa wa Moi, alitakiwa kuendelea kulipwa mshahara wake pamoja na kila maokoto yanayotolewa kwa wafanyakazi wengine mpaka atakapofikia umri wa kustaafu. Mahakama ilisisitiza kwamba hospitali inapaswa kufidia uzembe wa kitabibu uliofanywa na wafanyakazi wake kwa kuhakikisha unatoa fidia stahiki kwa mwathirika kama ilivyoagizwa na kuelekezwa na mahakama siku hiyo. Katika kutoa nafuu hizi, mahakama ilizingatia mambo mawili. La kwanza, hasara ya fedha ambayo mdai aliipata, lakini pia alifidiwa hasara aliyopata kwa sababu ya maumivu na mateso aliyoyapata pale hospitali na ulemavu na kukosa mvuto baada ya uzembe huo ambao utamgharimu na utakuwa naye kwa kipindi chote alichobaki nacho cha kuishi. Na hiyo ndiyo kesi ya Sist Marshall suing as next friend of Emmanuel Didas versus the Board of Trustee Muhimbili Orthopedic Institute, Moi and others.